Haya, Hazel huyu hapa amemaliza kujiandaa pale, yuko kwenye kioo anamsubiria mume wake Remy ili waweze kutoka out. Maana siku hiyo wako wamepanga kutoka out. Remy kufika pale kuambiwa na bebi wake, vipi nimependeza? Remy kumcheki hivi akamwangalia, akamwambia sasa ndo mambo gani haya? Sasa ndo umevaa vitu gani hivi? Anaanza kumlaumu mwanangu. Umeona? Anaanza kumlaumu mwanangu, afu anamwambia je, sasa ndo mambo gani haya? Ungevaa vitu ambavyo vinaonekana, vaa kimini bana, chiki sa gauni gani ile? Gauni kama mwanakwaya, chiki viatu skonga kabisa hizi. Hapana bana, mimi kama vipi tuailishe kwenda outing. Mchizi anagomba kabisa, yani anasema mambo gani haya? Sasa Hazel anashangaa, sema kwani nimevaaje? Mwanangu mchizi anabadilika kabisa, afu anailisha kabisa kwenda outing. Wanailisha kwenda out pale, inabidi wapige msosi pale pale nyumbani. Umeona? Sasa kila akimuuliza mchizi Remy, Remy kwani kuna shida gani? Remy anamwambia sasa ndo mambo gani? Wewe unaniheshimu bana, Tukitoka nje vaa vitu ambavyo vinaonekana, vimini nini, wewe uonekane mtoto, unaishi maisha gani wewe? Mwanangu Remy sijui ni nini bana. Haya, ngoja tuendelee bana. Haya, baada ya siku mbili hivi mapenzi yamesharudi, wako usiku kitandani pale wanataka kulala. Sema Remy, minala imeshasimama, afu anataka kunyosha vitu. Sema sasa Remy kuna style fulani hivi anazitaka, umeona zile style za inuka chuchumaa simama inuka walete pale kati oyo mpaka majirani waamke, umeona? Kumwambia mke wake, mke wake hawezi, maskini anamwambia mimi nikifanya hizo style kiuno kinaniuma, yani kesho asubuhi nashindwa kufanya kazi. Msikaji kusikia hivyo ana mind kinoma, ni mambo gani sasa haya? Kila siku style moja, mbona wenzako wananata hadi kwenye ukuta? Mambo gani? Nipe style tofauti tofauti bana. Noma sana, umeona? Sasa kumbe Remy mwanangu na mchepuko wake mshangazi unaitwa Martha huyo hapa, na ule moto ambaye alishindwa kuuzima jana yake usiku ndo anakuja kuuzimia hapa, umeona? Na Martha naye yuko nyuma mwanangu, akifika pale anabembelezwa Remy, anabembelezwa hatari mwanangu, akaribishwi chai wala nini, moja kwa moja kwenye 6 kwa 6 mwanangu, zinapigwa style za walete pale kati mpaka noma sana. Hawa hapa we Remy hakuna kukumbuka kabisa nyumbani, anaanza kumsifia pale, da haya niwe mtoto wewe, hatari kabisa. Ni mshangazi lakini anaitwa mtoto mwanangu, umeona? Noma sana. Kumbe Remy zile style za walete pale kati huyu Martha ndo anampa, afu yeye mchizi anataka sasa na mke wake afanye nini? Azifanye. Sema mke wake ndo hivyo hawezi. Sema Martha naye huko anambembeleza wakati huo mkono mmoja huko kwenye wanangu na kikohozi hapo, umeona? Haya Remy anasahau na kwenda kazini mwanangu, umeona? Inabidi apigwe pale style noma sana, na Jona tayari kashafika kazini, kumbe siku hajaenda babu, umeona? Martha tena. Sasa huku nyumbani Hazel amejiandaa mwanangu, umeona? Kapika msosi pale, kavaa kimitego nini ili mchizi akija asawazishe mambo, umeona? Mchizi anaingia pale ndani anamshangaa kinoma. Vipi baby, sikiliza, nimekuandalia chakula na nimevaa hivi, tukimaliza twende tukawalete pale kati. Mchizi kamwangalia juu mpaka chini, akamwambia umekunywa eh? Sikiliza sasa, mimi mudi sina, alafu kama staili za walete pale kati zinakuumiza kiuno, mimi sitaki mke wangu aumie kiuno, kwa hiyo baki na kiuno chako, umeona? Afu acha kujaibisha, sawa bwana. Mchizi huyo kaenda zake chumbani. Hizo kalaumu kinoma, kachukua wigi tupa kule. Kumbe mchizi yeye kashapoza. Sasa kesho yake asubuhi mchizi akiwa amejiandaa anataka kwenda kazini, anafika sebuleni pale anamuuliza vipi chai yangu iko wapi? Hazel anamwambia mimi chai sijapika kwa sababu kila nikipika chai yako unaiacha unaondoka zako na haribu tu vyakula humu ndani. Mchizi kuona hivyo akasema hamna chai. Haya poa. Huyo kaondoka zake moja kwa moja kwa Martha huyo hapa. Martha akamwandalia msosi mmoja noma sana, akapiga pale kashashiba, anaanza kubembelezana pale. Wanabembelezana kinoma hasa Martha bwana. Noma anaanza kumwekea na sura ile ya kitoto kabisa. Mimi nataka simu, uliniahidi simu. Unataka simu au nikupe tiketi ya kwenda Dubai? Nataka vyote. Usijali basi nitakupa vyote. Uone wanaanza kukisiana pale, afu kinachofuata haya. Sasa penzi la Martha na Remy mwanangu linazidi kuwa zito sana. Martha anashindwa kuvumilia, anapiga simu mpaka usiku. Mchizi inabidi amwache mke wake akiwa amelala ananyata mpaka nje. Kumbe wakati huo mke wake naye hajalala, naye ananyata moja moja, anaenda kumsikiliza mume wake, anasikiliza jina Martha, anasema Martha. Afu huyo anarudi zake kulala. Umeona bwana? Hazel baada ya kuona kumbe mume wake anatoka na mtu mwingine, anaenda kumpa taarifa rafiki yake anaitwa Daisy, ndo huyo hapa. Anampatia pale taarifa sasa. Daisy anamwambia sikiliza rafiki yangu, wewe juu chini, fanya juu chini, kaa chini na mume wako, ongea naye, yani mambo yanayoeleweka kabisa. Umeona kweli? Hazel moja kwa moja mwanangu anaenda mpaka ofisini kwa mume wake, anapaki gari pale, nakuta we mume wake yuko kwenye penzi zito kabisa, anazuzuliwa na mrembo Martha. Umeona Martha anamuonyesha mpaka shape, anamuonyesha mpaka shape lilivyo pale. Daji mchizi akili zinamluka kabisa, mdada anaangalia sema pantatoboa kweli, hapa ni ngumu sana. Umeona afu mchizi huyo anaondoka, anaenda kumsubiria kule nyumbani. Mchizi anafika nyumbani pale, hakuna cha salamu cha nini, wanaanza ugomvi. Mwanangu Martha ni nani? Wewe nani kakwambia mimi na Martha? Wewe unanichiti. Tena afadhali umejua kama mimi nakuchiti, ndio mimi natoka na Martha. Sasa bora Martha kuliko wewe. Umeona hii wanazinguana kinoma. Umeona bwana? Alafu mchizi anamwambia sikiliza, kama unaona Martha mimi ananizingua sana na wewe Tafuta mtu kama vipi, kila mtu ajali mambo yake humo ndani. Wewe ukipata mtu mimi sijali, mimi nikipata mtu usinifuatilie, sawa bwana. Huyo mchizi ana sifa zake. Da, hiyo mwanangu inamkata kinoma Hazel mwanangu. Umeona eh? Hey, hasa ndani ya nyumba tena kila mtu kivyake vyake na kuaje? Mimi na sepo usinifuatilie wala usifikiri kama mimi siku nitakuja. Funga na milango kabisa, sawa eh? Du, noma sana. Da, Hazel anaanza kuchapwa na stress za maisha pale. Umeona anaingia kule jikoni ni wine na kuanza kunywa mapombe tu mwanangu, wiki nzima hakuna kwenda kazini wala nini, analia tu mule ndani. Daisy rafiki yake huyu hapo anambia, sasa rafiki yangu kweli muda wote kweli unalia kila siku eh? Kama mume wako amekuacha na wewe angalia namna gani ya kufanya ili nafsi yako usiuzidi kuumia, utaumia mpaka lini pale? Umeona? Ah, Hazel haelewi mwanangu, umeona ni kulia tu mwanangu pale, anajitahidi lakini wapi. Siku kadhaa zinapita Remi huyu hapa mwanangu, inabidi amlete kabisa Martha pale nyumbani. Umeona awe na wake wawili, sijui inakuwaje hapa. Hazel anashuka zake kule chumbani kwenda kuwakuta hivi, we wanabembelezana pale sebleni. Da, roho inamuuma kinoma, anarudi kule chumbani, roho inamuuma kichizi mwanangu, umeona? Haya, wanapelekana chumbani, wananyoshana vitu, wanawaleta pale kati watu nini, afu maisha yanazidi kuendelea. Remi anamwambia Martha, sikiliza Martha, yani usijali, mimi huyu mwanamke tunapata naye talaka, afu mimi nakuoa, sawa? Martha anafurahi kweli, akia nani kabisa mtoto siwezi nikakuacha, noma sana. Na new couple in town hii hapa tayari. Ah, Hazel sasa maisha yanazidi kuwa magumu pale, akiwa mwenye mwenyewe, inabidi siku moja atoke aende zake kule out, akiwa ametoka na Daisy. Yuko sehemu fulani hivi ametulia, anatokea mchizi mmoja hivi anaitwa Jasper. Umeona huyu hapa, anampa hai pale, wanakaa chini, wanakaribishana, wanaanza kupiga story mwanangu, afu anaonekana anaenjoy kinoma. Hazel tabasamu ile hapa tena linarudi. Daisy huyu hapa anawakuta pale, anasalimiana, afu mchizi anamwambia sikiliza basi, naomba namba zako kama vipi. Demo anakuwa mgumu mgumu. Daisy anamwambia we sikiliza, mgee mgee mgee, anamgea pale namba, jamaa anachukua 07 faster sana, afu huyo anajikata na wacha pale. Umeona anaanza sasa, shosti vipi? Ndio hivyo imekuwa. Noma sana. Haya, wakiwa narudi zao nyumbani, Daisy anaanza kumchanua rafiki yako, vipi shosti, mbona muda wote unacheka? Wanacheka pale kinoma tayari. Umeona hizi dalili za makopa kopa. Noma sana. Sasa huko nyumbani bwana, yuko Martha pamoja na Remi kitandani. Remi ana mind kwamba amemkuta Martha anaongea na mshikaji, anachati na mshikaji hivi, afu meseji zao za makopa kopa. Hasa mshikaji amemuuliza muda mrefu hasa, na wewe huyu nani ni nani? Hey, Martha kumbe ni jeuri kinoma. Anamwambia sikiliza, mimi nikupe jibu ni nani yangu, kwani umenioa? Si hujanioa? Umeona eh? Shauri inaanza, mchizi na mind kinoma. Sema sasa Martha mwanangu anaanza kumchamba mchizi Remi, anamchamba kinoma kwa sababu imepita siku kadhaa hivi mchizi hajampa hela wala hajatoka out. Martha ni noma sana. Martha ni dada mmoja hivi wa kuspoil kila siku mwanangu, sijui mtu gani huyu sasa. Umeona? Haya bwana, basi wanamaindiana pale, afu Martha huyo anaondoka pale ghafla. Umeona, anamwacha pale mchizi amekaa, anamwangalia, sema ndio hivyo kashasepa. Umeona? Haya, shughuli inaanza sasa. Hizo anafika nyumbani pale moja kwa moja mpaka chumbani pale, yuko mwenyewe ameshagawana vyumba hapa. Umeona? Anafika pale, Jasper anamchapia simu, anaanza kuongea pale. Hizo ni kucheka tu, makopa kopa anaanza kuonekana machoni pale. Umeona? Wanaagana hapa, afu haya tunaendelea. Sasa Remi anazidi kubembeleza penzi kwa Martha. Siko kajichanga changa hapa, kamkatia tiketi mwanangu ya ndege kwenda Abuja. Kupewa pale Martha na mind kinoma. Sema unanikatia mimi tiketi ya kwenda mkoa mwingine Abuja. Mimi sitaki, mimi nataka niende Dubai. Hasa tiketi ya Abuja mimi ya nini? Yaani Abuja mimi sipataki kabisa. Umeona? Hasa mchizi anamwambia sikiliza, hiyo ni tiketi ya ndege afu ni business class. Sitaki, utajua mwenyewe, mimi nataka kwenda Dubai, Ufaransa, huko London. Mchizi anabakia tu anashangaa pale. Demu ana mind kinoma, afu huyo anaondoka zake, anamwacha mchizi pale amekaa kitandani. Du, noma sana. Kaya kanyaga tayari. Umeona? Sema sasa Daisy bwana apendagi kabisa kumuona Hazel akiwa kwenye mawazo sana sana mawazo ya kimapenzi. Umeona bwana eh? Hasa pale anamshauri bwana, sikiliza Hazel, kama vipi wewe kiwashe tu na Jasper, tengeneza makopa pale afu maisha yazidi kuendelea. Umeona? Hazel anamwambia sikiliza, mimi sasa hivi siwezi na kila kitu kinaenda kwa hatua, sio haraka haraka tu hivi, yule ni mume wangu unajua. Ah, Daisy anamwambia mimi nakwambia wewe jichange change faster nini, jichomeke pale kwa Jasper afu maisha yazidi kuendelea. Muda si mrefu Jasper naye anapiga simu, anamuita Hazel, anatoka out. Basi wanafurahi kinoma, anaagana pale afu Hazel huyo anasepa zake. Haya, moja kwa moja mpaka kwa mtu mzima Jasper kule. Umeona amefika nyumbani kabisa kwa mtu mzima Jasper, kweli atatoboa Huku umeona wamekaa pale chini wanaanza kupiga story, wanapiga story kinoma, afu wanacheka wanafurahi kichizi, yani wanaangaliana we. Sasa huku nyumbani bwana, Martha aliondoka asubuhi, umeona anarudi mida ya mchana hivi hajapika wala nini, mchizi ana nenge kinoma, yuko mwenyewe anaingia mule ndani. Hey, Remi huyu hapa anaambia wewe ulikuwa wapi? Wanaanza kufokeana pale. Ambia sikiliza, wewe unaniambia nini nilikuwa wapi? Kwani wewe ni baba yangu eh? Niache mimi, nimefika, nimetoka kwanza, nimechoka. Wanaanza kufokeana pale. Sasa mchizi anamwambia sikiliza, mimi na hivi na njema kanipikie msosi hapa nile afu tuongea baadaye. Martha anamwambia nani akakupikia? Anacheka kinoma, nani anakupikia? Mimi mkeo. Nani akupikie? Mimi nikupikie kama mkeo, nikupikie kama mchumba wako, nikupikie kama nani? Wanaanza kubishana pale, kapike mwenyewe, mimi sikupikii mwanangu. Da, wanabishana pale. Hey, Remi sasa kaya kanyaga. Umeona bwana? Hey, hii hapa sasa alikuwa anatafuta, sasa ndo hii hapa. Haya, Hezo anatoka zake kwa mtu mzima Jasper usiku hapa ndo anafika pale nyumbani, anamkuta mume wake Remi ametulia pale kwenye kochi. Umeona? Wakati huo Hezo anaongea na Daisy kwenye simu, anampa story jinsi ilivyokuwa alivyokuwa pamoja na mtu mzima Jasper. Anaanza kusifia pale,
Yani shosti jamani, yule mkaka yani mpole, ni handsome, yani ana maneno mazuri yani, yani jamani, mimi nafurahi kweli kukutana naye.
Pale Remi anamkata jicho kinoma, simu mjinga kweli, umeona kimoyomoyo pale. Sasa hamna namna ya kufanya, basi Hezo anazidi kusifia pale, afu anamwambia sikiza Daisy,
Msubiria kidogo, ananipigia simu, tulia kidogo.
Tulia pale, mchizo anaanza kuongea naye. Jasper ni kumbembeleza tu mwanangu. Hezo anambembeleza pale, dada naye anabembelezeka, anaweka kile kisauti cha kujibebisha sasa, umeona, anamnyoosha sasa Remi. Remi anamkata jicho wapi? Afu huyo anachukua viatu vyake mdogo mdogo anasepa. Remi anaanza kungonga, nenda huko. Huyo anasepa zake. Remi, hii hapa mwanangu, simuona Remi kajikaza mwanangu, sikio kamchukulia zawadi nani, mtoto Martha, kampelekea mpaka pale nyumbani pale, anampatia pale. Martha kuona zawadi tena, ndo mara pake analegea. Umeona analegea, analegeza macho, anatabasamu pale kwamba mapenzi yanarudi. Kufungua hivi mkoba, we wanaanza sasa kumind,
Sasa ndo mkoba gani? Ndo zawadi gani? Yani mkoba wa 100,000 tu ndo naletea mimi eh?
Kelele nyingi mwanangu pale, anaanza kufokeana pale, afu Martha anapanda juu mwanangu, anamfukuza mchizi, toka toka toka. Mchizi anasema najidai mimi si ndo nilikuwa nakulipia kodi, mimi si ndo nilikuwa nakupa na hela ya chakula, takoma mwenyewe, mimi naondoka, toka. Anafukuzwa pale, anarushiwa na mkoba wake mwanangu, du, noma sana. Sasa hapo ndo anaanza kumkumbuka mke. Kumbe wakati huo Hezo yuko kwa nani? Kwa mchizi Jasper, wametoka tena, wameenda kukutana somewhere, wanapiga story pale, wanaenjoy kinoma, yani wanaenjoy ile ile, umeona, wanaenjoy kinoma, afu anaanza kuongea kwa userious, ukaribu unazidi kuwa karibu zaidi, noma sana. Haya, sasa mchizi Remi baada ya kufukuzwa na Martha kule nyumbani, anarudi nyumbani sasa, nyumbani kwake, anaanza kuita baby baby Hezo, ndio anaanza kumkumbuka mke wake sasa. Anafika mpaka pale chumbani, anachukua picha moja hivyo alipiga pamoja, anaziangalia, huzuni unaanza kumshika sasa. Wakati huo mwanangu Hezo na Jasper mwanangu anarudi nyumbani kwa Jasper, ni Hezo akiwa yuko vitu hatari, yani kalewa kinoma. Umeona, anafika mpaka pale kwenye kochi, wanakalishana chini pale, wanaanza kupiga story, mara hao wanakongojana mpaka chumbani. Haya sasa mpaka asubuhi mwanangu Hezo anadondosha kule kule kwa mchizi Jasper, sema anaamka asubuhi bado mwanangu utamu wako uko vile vile, haujaguswa wala nini. Mchizi ndo kwanza amemletea breakfast pale kitandani. Anamwambia sikiliza mama, ulikuwa umechoka sana ndo maana nikashindwa kukuamsha, ila nimekuletea breakfast hapa upate nini afu maisha yaendelee. Hezo anamwangalia mchizi, anasema huyu mwanaume wa namna gani? Huyu mwanaume wa mkoa gani huyu? Mambo gani haya eh? Kweli ameniacha? Anamwangalia afu mchizi huyo ana sifa zake. Du, noma sana, ungeweza kweli wewe? Haya, sasa huku nyumbani Remi baada ya siku kadhaa kupita hivi, we usiku mrefu afu wakati huu ni wa masika bwana. Noma sana, inabidi aanze kuomba sasa, aanze kubembeleza penzi kwa mke wake, anataka kurudisha tena mahusiano tena kwa mke wake. Ambia sikiliza Hezo, mimi please naomba tu nisamee bana, ni kweli ni shetani tu alinipitia bana, tukaenda huko tukaenda kwa Martha, sema sasa hivi ameniachia, naomba tu nisamee rafiki yangu. Umeona Hezo anamwambia sikiliza, wewe niache, wewe nirudi kwa Martha, sikuwa namtaka Martha, rudi kwa Martha, achana na mimi kabisa. Jamaa anapiga magoti anaanza kuomba msamaha mwanangu, kuomba msamaha kiukweli ukweli. Sema Hezo anamwambia achana na mimi, afu huyo anasepa zake. Duke usiku uko umefika hivi, Remi na mke wake Hezo akiwa amelala. Remi sasa hivi analala kwa adabu kabisa, yani ametulia, hakuna cha walete pale kati wala nini.
Nini? Noma sana. Hezo huyu hapo anachukua simu anaenda zake nje, anaenda kuongea na mchizi. Remi hajalala, anapiga jicho hivi. Mrembo huyu ameenda kuongea na simu, anaanza kuongea na Jasper kule. Wanaongea kinoma mwanangu, afu huyu anarudi mdogo mdogo mpaka pale chumbani. Zamu yake sasa. Kesho yake Hezo moja kwa moja mpaka kwa mchizi Jasper kule nyumbani kwake. Wanapiga story mwanangu, siku hiyo wanaenjoy kinoma, afu mchizi Jasper anamchukua moja kwa moja mpaka kule chumbani nini, anamweka kwenye kioo pale surprise nini, anampatia bonge moja ya bracelet, anamfunga pale mkononi. Umeona? Dada kuona bracelet mwanangu, hisia zinamshika, utamu huu hapa, sijui tangia lini haujapunguzwa babu. Mara hii hapa kisi. Taratibu mtoto anabebwa juu kiunoni, afu hao wanaenda haya walete pale kati, naenda kuchapwa. Inapigwa pale moja, afu akiwa anasindikizana arudi nyumbani, wakiwa ametoka zake pale nje bwana. Kumbe Remi alikuwa anamfuatilia mke wake mwanangu, umeona? Yuko kwenye gari pale anacheki mke wake huyo, anavutwa vutwa tu pale na mchizi, unaenda wapi, unaenda wapi? Da, Remi anaona akia nani nimezingua, shetani kashampitia mke wangu afu kamleta kwa huyu mchizi. Umeona bwana? Umeona Remi sasa inabidi aanze kumbembeleza mke wake. Siku hiyo mwanangu kamnunulia tiketi ya kwenda Dubai, kamwonyesha pale kitandani, mdada kaiangalia, akamwambia sikiliza Remi, basi mimi nitakupa jibu, ila asante sana kwa kunikumbuka kwamba natakiwa kwenda Dubai. Kamshukuru pale, afu huyo kaondoka zake usiku pale, kamwacha mchizi kakaa pale. Da, mchizi roho inamuuma kinoma, kawa mpole, kanyong'onyea hatari, utafikiria kanywa pili tu ni babu. Umeona bwana? Kesho yake asubuhi Hezo akiwa anaenda kazini, mchizi huyo hapa kachukua kaua kake nini, kashanda breakfast pale, anamkaribisha mke wake. Hezo baby, sikiliza mama, nimekuandalia breakfast, twende basi ukale. Mimi nawahi kazini. Sikiliza please, na kuomba twende ukale. Hezo inabidi hana namna pale, inabidi akubali mwanangu, anamshika mkono mdogo mdogo mpaka pale mezani. Nani kama mume? Ndio hii hapa sasa mwana, nani kama mume? Mume hatushindwi kitu, umeona bwana? Nani kama mume? Wanakaa pale chini wanaanza kuenjoy maisha, umeona bwana? Haya. Remi akaona ngoja moja kwa moja mwanangu kamtimbia Jasper kule nyumbani kwake. Kafika pale wamekaribishana vizuri, kamwambia sikiliza Jasper, mambo ni aje? Fresh. Mimi naitwa Remi, unamfahamu huyu dada? Namfahamu. Huyu ni, sikiliza, huyu ni mke wangu mimi. Sasa najua kwamba wewe na yeye mnatoka, sasa nakuomba please, naomba. Unaona hii picha? Hii picha ni mimi na yeye tumefunga ndoa. Please, kwa yule pale ni mke wangu, ni mke wa ndoa kabisa, naomba muachane naye, naomba kabisa uachane naye. Ni kweli, ni kweli kabisa nilifanya mambo ya ajabu kinoma, lakini naomba kwa heshima kubwa sana bro, naomba tuheshimiane, ile ni mke, sawa eh? Jasper anazidi kutumbua macho pale, hana la kuongea lolote, maana Hezo hakumwambia kama ameolewa, afu ndo hiyo surprise imeshakuja, umeona pale, afu mchizi huyo anaondoka zake. Jasper hasira sasa mwanangu, mpaka analia. Kumbe alikuwa anamkubali kinoma yule dema, alikuwa anampenda kinoma. Siku hiyo huyo hapa Hezo kafika pale, anataka kunyoosha tena magoti kidogo, walete pale kati irudiwe. Kufika pale kakuta kitunguu kimekuwa nyanya mwanangu, machozi ya simba haya hapa. Kumuuliza Jasper, Jasper anambia sikiliza, kumbe ni mwanamke tofauti sana nilivyokuwa nimekuelewa. Yaani wewe nilikuwa nimekupenda kwanza mpole, kumbe umenidanganya kabisa. Unasema ukuolewa, kumbe umeolewa kabisa kwa ndoa yani. Sasa kwa nini ulinidanganya? Kuona hivyo Hezo anaanza kutetemeka, afu inabidi sasa amwambie tu ukweli, ambaye bana, sikiliza, ni kweli nimeolewa, lakini no way out, mambo tulikuwa haendi vizuri, nikajikuta nimekupenda kiukweli kabisa wewe. Yaani nimekupenda kiukweli wewe. Nilikuwa sifeki kabisa kuhusu mahusiano yangu mimi na wewe, nilikuwa nakupenda kutoka moyoni, nakupenda sana. Da, Jasper anamwambia sikiliza, mimi mwenyewe nilikuwa nakupenda kinoma, lakini tangia nimefahamu umeolewa, da mwanangu, mke wa mtu ni sumu, afu mimi ni good boy bana, mimi niache na maisha yangu, afu mume wako tumeongea naye, maisha yamezidi kwenda vizuri, kwa please naomba rudi tu kwa mume wako, mimi naomba tuishie hapa. Da mwanangu, inamkata kinoma Hezo, sema no way out mwanangu. Mke wa mtu ni sumu babu. Hezo inabidi haya wakumbatiane pale, afu huyo moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Fika mpaka nyumbani kwake pale, anaingia tu mule ndani, anakuta pale chini kuna maua yamepangwa, I'm sorry ameandikwa, afu mchizi Remi huyo hapa anapiga magoti chini pale, afu anazidi kumwomba msamaha. Sikiliza mama, naomba tu nisamehe, mimi nimefanya makosa sana, najua nimekuweka katika sehemu ambapo wewe mwenyewe umeshindwa kupata maamuzi sahihi, ndio maana umefall kwa yule mshikaji, ila please naomba unisamehe sana, yani sitarudia tena, naomba sana unisamehe. Wanazidi kuombana msamaha pale. Da kweli mwanangu, sasa nani kama mme afu nani kama mke tena, wanakumbatiana pale, basi Hezo anakuwa ameshamsamehe. Umeona, wanapigana kiss kama kawaida. Mzigo ulikuwa unaelekea mwishoni bwana, ndio hii hapa. So mzigo bwana unaitwa open marriage. Kama vipi, mtu andikie hapo chini kwenye comment maana ya open marriage ni kitu gani? Mtu eleweshe hapo chini, umeona, afu taelewa kwa nini mzigo umepewa hilo jina la open marriage. Umeona, wanakumbatiana pale, Wanabebana juu juu, ready to kupiga zile style za chuchumaa, simama, bilingita, inuka, kaa, walete pale kati, oyo, mpaka majirani wakamka. Muona bwana eh. Basi mwanangu, mzigo ni mwisho, mpaka wakati mwingine. This is 4 Flix. Ciao.